Sikiliza nikwambie, ikifika mahali watu wanakuchagua kwa kazi iliyo nzuri, ujue thamani yako imeanza kupanda. Ikifika mahali watu wanakuchagua kwa kazi iliyo njema, ujue thamani yako imepanda. Nikazungumza siku ya jana, wewe ni kila siku maisha yako, wewe ni mtu wa kutafuta kwenye matukio, wewe ni mtu wa kutafuta kwenda kufanya tukio tu. Wakitaka kwenda kuiba wanakutafuta wewe, wakitaka kwenda kufanya uzinzi wanakutafuta wewe, wakitaka kwenda kufanya uasherati wanakutafuta wewe. Wewe ni mtu wa kutafuta kwenye matukio mabaya mabaya. Haujawahi kutafutwa katika matukio mazuri. Hajawahi kutokea mtu akasema aje akutafute uende ukafanye biashara naye. Hajawahi kutafuta mtu aje akwambie twende tukahubiri habari njema za Yesu. Hajawahi kutokea mtu wa namna hiyo. Wewe ni wa kutafuta tu kwenda kufanya matukio yaliyo maovu. Sikiliza nikwambie, kwa sababu thamani yako iko chini, lakini siku ambayo thamani yako itapanda, ipo siku ambayo thamani yako ikipanda, ukikubali kutengenezwa na gereji ya Yesu Kristo wa Nazareti hai, thamani yako itanyanyuka. Watu wataanza kukutafuta kwa kazi njema, watu wataanza kutafuta kwenda kufanya mambo yaliyo mazuri, watu wataanza kutafuta kufanya kazi ambazo zenye faida na zenye kumpa Mungu utukufu. Utashangaa na kujiuliza, hivi ni mimi huyo? Kwa sababu tu ya gereji ambayo Mungu amekuweka na kukutengeneza. Bwana hajawahi kushindwa kutengeneza kitu kisitengenezeke. Akikutengeneza Bwana lazima utatengenezeka. La, hata kama historia yako ilikuwa mbaya, hata kama wewe alikuwa anakutafuta kwenye matukio mabaya tu, leo hii watashangaa, watapigwa upofu, wakitaka kwenda kufanya baya hawatakuona wewe tena, wataona wabaya wengine, hawatakuona wewe tena. Watakuona kuna utakatifu ndani yako, watakuona kuna utu wema ndani yako, watakuona kuna utulivu ndani yako, watakuona kuna uvumilivu ndani yako, watakuona una upendo ndani yako, watakuona una amani ndani yako. Tunda la Roho wataliona ndani yako, watajua kwamba huyu sio mwenzetu tena, alishatengenezwa, alishabadilishwa, maisha yake yamebadilika sasa na thamani yake imebadilika. Na utashangaa watu ovyo ovyo hawatakuwa na access ya kukufikia, wataanza kujiuliza na kaanza kusema fulani analinga, anajifanya yuko matawi ya juu kwa sababu tu amepata hivi hivi. Hapana, kwa sababu thamani yako imepanda. Vitu vya thamani havipatikani virahisi kama unavyofikiria. Vitu vya thamani havipatikani kama virahisi. Kama dhahabu inachimbwa mita kadhaa kwenda chini, wanatumia na magreda na mamashine mpaka waipate dhahabu na almasi. Kwa sababu ni vitu vya thamani, kwa sababu ina thamani kubwa. Lakini wewe sikiliza nikwambie, ukiona wameanza kusema huyu anajidai, anaona yuko matawi ya juu sasa, ujue thamani yako imeanza kupanda. Sina maana ya kwamba ujilinge, sina maana ya kwamba ulinge watu wanapokutafuta, no, sina maana hiyo. Nina maana ya kwamba wale ambao walikuwa nakualika kwenye matukio mabaya wataanza kuona ya kwamba wewe uko matawi ya juu, wewe sio level yao tena, wewe sio sehemu yao tena, kwa sababu Yesu amekutengeneza, kwa sababu Bwana amekutengeneza. Ninakuita leo mama yangu, baba, kaka, dada, popote ulipo, Yesu akutengeneze katika maisha yako. Iwe huduma yako unayoifanya Yesu akikutengeneza, Yesu akikutengeneza huduma yako hiyo hiyo, watu ambao walizarau. Yawezekana umeimba kanisani kwa muda mrefu, hakuna anayesapoti huduma yako hata mmoja, kwa sababu thamani yako iko chini. Ukikubali kutengenezwa, kufanyiwa marekebisho na huyu Jehova aliye hai, na usimpangie namna ya kukutengeneza, utashangaa katika hiyo huduma ambayo umeifanya kwa muda mrefu, kuna mtu atatokea atasema huduma yako ni njema. Utaanza kujiuliza maswali, huyu mtu akuona kipindi ninaanza, bwana nilipoanza nilianza kwa moto sana. Utaanza kushangaa mwenyewe, lakini kumbe kuna thamani ambayo imeongezwa, ambayo Yesu ameitengeneza, ambayo Yesu ameiongeza. Kaa uweponi mwa Mungu, mtu wa Mungu. Hata kama ulihubiri muda mrefu, watu hawaoni kama unafanya la maana, lakini siku Bwana akikutengeneza, ukikubali kukaa mikononi mwa Bwana, atakuwa anakufanyia service kila mara, hautashuka thamani. Utashangaa wanakuambia kwamba mtumishi, vitu unavyofanya vimenisaidia. Unaanza kujiuliza, mbona kuna matilio makubwa nilikuwa natoa mwanzoni, mbona hawakuoni? Hapana, usijiulize maswali hayo, kwa sababu thamani yako imepanda. Niko mahali hapa kuzungumza na mtu mmoja ambaye anatamani thamani yake ipande asubuhi ya leo, ambaye anatamani thamani yake ipande asubuhi ya leo. Bwana yuko tayari kupandisha thamani yako. Bwana yuko tayari kupandisha thamani yako. Yekende morepa shanda rama sekeli ya kanda ma. Sijui kama kuna mtu mmoja anaelewa ninachokizungumza. Bwana nia yake na shauku yake ni kupandisha thamani ya watu wake.